Hata ukiwa nyumbani kwako unanena mwenyewe, unanena hata kama ukiona jaribu limekuja, anza kuomba. Weka tamaa, mwombe Roho Mtakatifu, hebu nakukumbusha kati tamaa naikataa, roho ya wizi naikataa, roho ya kichawi naikataa, roho mbaya naikataa, naikataa, maana imeandikwa shetani Kristo ni wewe, utake kumkataa, utake kumpinga. Haleluya. Nasema haleluya. Mtamani Roho Mtakatifu akujaze. Baada ya ubatizo, tukio linalofuata ni ujazo wa nguvu za Roho Mtakatifu. Natamani tuombe mchana wa leo. Mungu azungumze na wewe. Mungu anakujua. Hebu tamani kujaa nguvu za Roho Mtakatifu. Wewe ambaye hujabatizwa, uwe tayari. Hebu Jumamosi kabatizwe. Uwe tayari. Kamilisha yote. Kamilisha yote. Inawezekana hii ni raundi tu ya mwisho kwako. Nani anayejua? Mungu amekupa hii fedha, itumie. Itumie. Itumie hiyo dhambi inayokushinda. Ukijazwa nguvu za Mungu, hiyo dhambi utaishinda. Naweza nikazungumza vingi sana, lakini usinielewe, lakini kwa machache, Roho Mungu azungumze na wewe. Kwa sababu gani? Roho Mungu anajua maisha yako, anajua shida ulionayo, anajua kinachokusumbua. Mungu anakielewa. Mungu anakijua, anajua, anajua. Kazi ni kwako. Fungua moyo wako. Kama umebatizwa, mwambie Bwana, nijaze nguvu zako. Hebu badilika. Hii miezi 7 tumeanza, hebu badilika. Tamani, anza upya. Huu mlima wa mabadiliko mahali hapa, mabadiliko tuyaone kwa kila sehemu, tuone mabadiliko. Kama ni zaka, anza kutoa sadaka za ibada, za shukrani, za ujenzi, za masaidiano, anza kufanya ili tuone badiliko, tuone badiliko, tuone badiliko, tuone badiliko. Tamani, tamani Roho wa Bwana kujaza ndani yako, nguvu za Mungu zijae ndani yako. Nami nakuombea mchana leo, mkono wa Mungu uwe juu yako, neema ya Mungu iwe juu yako. Kila ulifanyalo Bwana awe pamoja nawe. Roho wa Mungu akujaze, roho ya kichawi isikusonge, ndoto mbaya zisikusonge. Hayo mandoto unayoota unakula nyama uko makaburini, unaota mara umekufa, unaota unafanya mapenzi na mtu usiyemjua, unaota unanyonyesha, na ukiamka unasikia kabisa harufu ya maziwa, na unaona ndoa imekuwa ni ngumu sababu pepo limeingilia, adui kaingilia, mashetani ameshaingilia ndoa yenu. Mume wako unamchukia, unasema baba gani huyu ana kitambi? Sio ana kitambi, kuna pepo kaingia. Unasema huyu ni mwanamke gani mshamba tu, hata kuvaa. Hapana, kuna roho chafu inanyemelea ndoa, inanyemelea maisha yako. Mruhusu Roho wa Bwana, ruhusu mwangaza. Naona mwanga mahali hapa, naona mwanga wa Bwana, naona wingu la Bwana limeshuka mahali hapa, naliona wingu hapa, naona wingu, naona wingu la Bwana, wingu limeshuka, wingu limeshuka. Fungua moyo wako, fungua moyo wako, uwe tayari, uwe tayari, uwe tayari, uwe tayari. Kuna kitu Bwana anafanya, kuna kitu kinatokea, kuna kitu kinatokea, kuna kitu kinatokea. Uwe tayari, uwe tayari, uwe tayari, uwe tayari. Fungua moyo, fungua moyo. Naona mwanga, naona mwanga, naona uwepo wa Bwana hapa, uwepo wa Bwana unashuka, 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 ndio, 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 unashuka, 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 unashuka. Bwana Yesu akujaze, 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 akujaze. Rikandariabasaka rondorobosekariabaka. Tuko mahali hapa mchana wa leo kwenye mlima wa mabadiliko, malango matakatifu. Ee Mfalme, malaika ulioko zamu, ninakusihi mchana leo, shuka mahali hapa, tutembelee kanisa lako, tunakuhitaji Bwana Mungu wa rehema, Baba wa majeshi, Mfalme, katika somo la ubatizo tuyakamilishe yote, na baada ya ubatizo tunachokihitaji ni nguvu za Roho Mtakatifu ili tuyashinde dunia. Iko dhambi inamsumbua mama huyu, baba huyu, kijana huyu. Roho wa Bwana mchana leo nakusihi, ingia ndani yake kwa jina la Yesu, ingia ndani yake, ingia ndani yake, shuka, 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 badiliko lianze. Badiliko lianze, badiliko lianze, badiliko lianze, badiliko lianze, badiliko lianze, badiliko lianze. Likandari abasaka, roko sakandari abaka, rikari abasaka, na alika miali ya moto mahali hapa, miali ya moto itembee, miali ya moto itembee, miali ya moto itembee, ndimi za Bwana zitembee, ndimi za Bwana zitembee, na alika wingu la Bwana, wingu lishuke, wingu lishuke. Naomba tusimame, naomba tusimame. Na sema Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, naomba unisamehe, naomba toba.
Unisamehe, unitakase kwa damu yako ya msalabani, unioshe, jina langu ulifute kwenye kitabu cha hukumu na uliandike kwenye kitabu cha waendao mbinguni cha uzima wa milele, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila ndoto mbaya nazikataa, kila dhambi, kila dhambi inayonizinga na ikataa, roho ya hofu, roho ya kisasi, roho ya magonjwa nakataa, nakataa, nakataa kila ugumu, ugumu wa moyo, ule ugumu wa kutokukubali kwenda kubatizwa na ukataa, na ukataa. Maana hata Yesu mwenyewe alibatizwa akiwa mtu mzima. Ee Bwana Yesu, nami nakufuata wewe, naomba unisaidie nikamilishe yote kama Nikodemu alivyokuja kwako ukamwambia Yesu akakubali kwenda kubatizwa. Nami Bwana nakubali sasa, nakubali sasa kwenda kubatizwa, kwenda kuzamishwa, kuuvua utu wa kale, utu wa dhambi, utu wa magonjwa, utu wa aibu, utu wa madeni, kwa kutokuelewa, kwa kutokujua, na kwenda kubatizwa. Ninauvua utu wa kale, na baada ya kubatizwa nafufuka, nainuka na utu upya, utu upya na utaka, utu upya na utaka, utu upya na utaka, utu upya. Baada ya kubatizwa nataka nguvu za Bwana, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, niko tayari, niko tayari, niko tayari, niko tayari, nijaze, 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 nijaze,